Nikikusamehe, mimba aliyokuwa nayo binti yangu itahama kutoka kwake na kurudi kwa mwanao.
Yule binti atakuja hapa. Nitaishi naye hapa, akisha kujifungua mimi nitamrudisha shuleni.
Yaani binti yangu mimi ahame nyumbani kwangu aje kuishi hapa kwako. Eh? Unafikiri mimi namwezesha binti yangu mwenye umri mdogo kama unavyofikiria? Mimi ni matata. Nakuwa mtata katika swala tata. Tutakutana mahakamani.
Alafu kuna wazo mimi linanijia ndani ya kichwa changu.
Ndio.
Inawezekana hata yule binti ya watu Linda amembaka huyu.
Linda ni kweli nilimbaka.
Hey!
Shetani huyu.
Go!
Nenda chumbani kwako.
Sasa mimi nikamwambia nani?
Pumbavu wewe, ondoka inuka. Nasema hivi.
I say go!
Pumbavu.
Baba John, karibu chakula.
You are my comforter. I wish I'd known that,
Johnny! Johnny! John!
but now I do.
John!
This with you, 'cause God, you are my comforter.
John, hem twende ukale wewe. We mtoto we, kulala gani huko? John? Eh? John. Umefanya nini lakini jamaa? John. Johnny. Eh. Hey. Oh, eh. John mwanangu. Baba John. Baba John. Baba John. Baba John. Oh, Linda. Mwanangu. Hey, za siku.
Nzuri mama, shikamoo.
Marhaba, nimependeza.
Asante. Ah, mama, huyu ni mume wangu anaitwa Toni.
Shikamoo.
Marhaba.
Nashukuru kufahamu.
Hata mimi pia.
Pia mama na mtoto wa kiume.
Hongera sana. Hongera sana Linda.
Asante. Ehe mama, mbona uko hospitali una mgonjwa?
Da, ni kakako John. Tumemleta tangu jana usiku. Amekunywa sumu, lakini hali yake inaendelea vizuri kwa sasa.
Kwa nini anywe sumu?
Ni habari ndefu. Njoo nyumbani nitakwambia.
Ah, sawa. Pole.
Asante.
Kwa hiyo Toni, umesema kwamba hutaki kushiriki katika jambo hili?
Yaani kiukweli bosi, hili jambo limekaa vibaya. Kiukweli kabisa. Sisi ni wanaume, imefikia mahali tuambiane ukweli. Kumbuka kwamba hawa watu wana wakaguzi wao. Kwa hiyo endapo tutakapoona kwamba kuna tofauti yote kimahesabu, lazima waraisi kweli. Na hapo ndio tutakapokuwa tumeshaitia ofisi matatani.
Acha uoga Toni. Au umelizika na hiki kijimshahara mbuzi unachokipata?
Sasa hivi imefika zama ya sisi vijana kufikiria mambo mengine nje ya boksi, sio kufikiria ujinga ujinga. Changamka Toni, hii ndio fursa.
Unalosema bosi ni sahihi kabisa. Sina objection kabisa. Imefikia wakati sisi vijana kufikiria mambo nje ya box. Na ningetamani kuishi maisha mazuri zaidi ninayoishi hapa.
Yes.
Lakini boss,
Lakini nini? Lakini nini Toni?
kiukweli moyo wangu umekuwa mgumu kabisa kushiriki jambo hili. Siwezi. Na naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukera.
Mimi naona unanipigia tu kelele hapa. Kama wewe hutaki, acha wenzio wafaidike. Unaweza ukaendelea na majukumu yako mengine.
Sawa boss.
Ila Toni, usije ukanilaumu katika hili ukasema kuwa nimekutenga.
Sasa hizi
Salama bwana.
ina maana Toni amekataa katakata.
Kata kata. Yaani hata sijui kwa nini huyu jamaa anajiamini hivi.
Unajua inawezekana na wakubwa wanaotegemea.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa kumbe ni nini?
Huyu anajiamini tu. Si unajua sisi vijana wa siku hizi kila kitu kwetu sisi ni upinzani. Ila dawa yake ni ndogo sana. Ili asituharibie kitu cha aina yoyote kile, inabidi tufanye jambo.
Sasa nisikilize. Hivi kama tumeshindwa kumshawishi kwa pesa, unahisi kitu gani tutafanya ambacho tumnyamazishe mdomo?
Hilo niachie mimi.
Una uhakika?
Yeah. Niachie mimi, halafu utaona matunda yake. Wewe sasa hivi nenda kaonana na mhasibu. Zungumza naye. Mjue ni jinsi gani mtatoa pesa kidogo kidogo. Halafu baada ya hapo mtanipa taarifa, kwa sababu si unajua tena kwamba kutoka zote kwa pamoja ni kazi.
Basi sawa. Mimi nahisi nitakucheki nitakapokuwa nimemaliza hizo process. Aya, nashukuru.
Okay, asante, takia kazi njema.
Aya, na wewe pia.
Aha, Mwasibu. Karibu.
Saizi bwana.
Sawa, mambo.
Fresh kabisa.
Karibu tafadhali.
Ah, poa poa.
Niambie ndugu yangu, naona umekuja mapema ofisini kwangu leo. Pengine utakuwa umeniletea hela wewe.
Ila Happy brother. Maneno tu longolongo tu.
Maneno si ndio huwa anaanza, alafu then hela inafuata. Anyway, nipe mpya.
Brother, unajua kuna kitu mimi kidogo kinanichanganya. Bado sijaelewa vizuri hapa. Nilikuwa naomba kidogo niweke sawa.
Ndio.
Nilikuwa ofisini kwa mkurugenzi kule, ikawa tunaongea ule mradi wa ile milioni 200. Sasa kuna kitu kidogo mimi kinanichanganya hapa, sijajua inakuwaje. Ule mtonyo wetu wa milioni 30 tunaupata baada ya kusaini ama kabla ya kusaini?
Kwanza labda nikuulize, wewe kwani umekubali kusaini?
Kiukweli mimi nimekubali kusaini.
Hiyo hata naye pia utakuwa umekubali kusaini. I'm not sure kama unaweza kunificha kwa hili kwa sababu wewe ni brother yangu, tumekaa muda mrefu, tumefanya kazi kwa muda mrefu vizuri tu. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kunificha, ingawaje mkurugenzi mheshimiwa anataka kwamba iwe siri.
Mimi nikwambie kabisa, mimi sijasaini na kamwe sitoweza kusaini. Unajua wewe unaliona hili jambo ni dogo, lakini hili jambo sio dogo, sio dogo kabisa. Linahitaji critical thinking. Unajua unazungumzia milioni 200. Milioni 200. No, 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 no. Kama mimi sitoweza kusaini.
Unajua nini brother? Yaani ujue vitu vingine viko open kabisa. Lakini unataka kuifanya kwamba inakuwa issue kubwa sana. Hii hela iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa. Milioni 30. Yaani kusaini tu unachukua milioni 30. Wewe unaona kwamba ni issue kubwa sana. Na isitoshe mimi kwa hii kazi ambayo naifanya hapa, kwa mshahara ambao unachukua hapa, mpaka nje upate milioni 30, itachukua miaka na miaka. Unajua mimi bado junkie bwana, kwa hiyo unahitaji kufanya vitu vingi ambavyo vinahitaji hela. Unajua outing na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo I'm sorry kwa hii mimi nitakubali tu hii.
Sawa. Lakini mimi naomba nikushauri.
Sikiza. Kwa hili ndugu yangu, please naomba usinishauri, naomba uniache. Acha tu mimi nijilipue wenyewe anasemaga. Acha tu mimi.
Nisikilize. Kuwa makini. Kuwa makini. Huo ndio ujumbe ninaokuachia. Unaweza kwenda.
Ila mheshimiwa, unajua hizi hela unajua.
Najua.
Unajua?
Naona unafurahi.
Niambie.
Safi, kuna kitu nilikuwa napitia hapa. Hii karatasi ya kwanza ni ada ya semester ya kwanza. Na hiyo nyingine ni ya semester ya mwisho.
Aha, okay. Basi mimi mwanzo nilikuwa sikukuelewa. Lakini anyway, malipo yote ni kwa njia ya benki eh?
Yeah. Fungua hapa. Na account number za benki hapo hizo.
Okay. Basi ondoa shaka baby. Sawa. Sijali kabisa na nitakulipia ada ya mwaka mzima kabisa. Sawa. Half baby. Nimefikiria kitu kidogo. Unaonaje kama nikikununulia gari?
Oh my God.
Gari ndogo ya kike kwa ajili ya kuepuka na hii adhima ya usafiri.
Asante sana. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia baby, eh? Sawa. Kwa hiyo naomba kesho nikumbushe asubuhi kabisa. Sawa? Ili nimpigie yule rafiki yangu wa Chang'ombe mwenye ile yadi ile. Yeah. Ili aweze kufanya huo mchakato.
Yaani usijali. Kuhusu gari? Ah, chezea gari wewe, nitakukumbusha asubuhi, nitakusumbua. Oho. Sasa nisaidie kuendelea kupitia pitia hiyo vizuri. Ngoja nikaanzane na huyu maana kashaanza kelele zake.
Kama angalia huko ndani anafanya nini sasa?
Atakuta shawasha moto.
Take me home.
Karibu Mr. Toni.
Asante boss.
Mr. Toni.
Naam boss.
Kutana na Mr. Andy ambaye ni afisa upelelezi kutoka Central Police.
Nashukuru sana Mr.
Asante.
Mr. Andy. Huyu ndo Toni ambaye ndio financial control wetu hapa ofisini.
Nashukuru sana kufahamu.
Toni.
Naam boss.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Baada ya wakaguzi kukagua mtiririko mzima wa fedha hapa ofisini kwetu, ripoti iliyotoka ina utata kidogo.
Inaonyesha kuna kama milioni 200 hivi hazionekani. Kwa hiyo Toni, umesema kwamba hutaki kushiriki katika jambo hili?
Yaani kiukweli bosi, hili jambo limekaa vibaya. Kiukweli kabisa. Sisi ni wanaume, imefikia mahali tuambiane ukweli. Kumbuka kwamba hawa watu wana wakaguzi wao. Kwa hiyo endapo tutakapoona kwamba kuna tofauti yote kimahesabu, lazima waraisi kweli. Na hapo ndipo tutakapokuwa tumeshaitia ofisi matatani.
Acha uoga Toni. Au umelizika na hiki kijimshahara mbuzi unachokipata? Sasa hivi imefika zama ya sisi vijana kufikiria mambo mengine nje ya boksi, sio kufikiria ujinga ujinga. Changamka Toni, hii ndio fursa. Na inaonyesha wewe ndio umepitisha fedha hizi zitolewe bila ufafanuzi zaidi.
Bosi, unasema nimepitisha milioni 200 bila ufafanuzi?
Hebu chini Toni. Yaani mimi nazungumza, wewe unasimama. Hii si sehemu ya majadiliano. Utaondoka wewe na Mr. Ant kwenda kituo cha polisi kutoa maelezo ya kina kuhusiana na hili. Mr. Ant,
Ndio.
utaondoka naye sasa hivi. Kama kuna chochote kitakachojitokeza, tafadhali usisite kuniambia.
Bila shaka.
Mnaweza kuondoka.
Mr. Tony.
Boss, naomba nizungumze jambo moja.
Hakuna mazungumzo ya aina yoyote, nenda katoe polisi.
Okay. Na vitu vyangu ofisini. Kwanza naenda kuvichukua kwanza afu kisha tuongozane.
Haina haja ya kwenda ofisini tena. Nenda kituo cha polisi ukatoe maelezo. Hiyo.
Ah, kumbe ni wewe mkuu.
Yeah, nimekuja mara moja kufunga ofisi yangu na kuchukua gari langu.
Kwa maelezo mkurugenzi alioniachia, amesema mtu yoyote nisimruhusu kuingia ndani kwa muda huu.
Kwa hiyo tunadaiwa milioni 200 sasa. Sasa tunalipaje Toni hizo milioni 200?
Hanging round after last orders, we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does the fire burn so cold world? As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone.